Ala ba Alawi shifa kullu kurba tanjali, kupitia ukoo wa Alawi kwamba matatizo yote yanakidhiwa. Wabikum, na kupitia nyinyi mawalii, ahla alwilaya, enyi mawalii, kullu haja tanqadhi, shida zote zinakidhiwa. Maneno haya yakuyasema bi rasulillahi wal badawi, yani rasul alafu na badawi wako sawa. Bi rasulillahi wal badawi wa rijali min bani Alawi salaku fi an-nahj an-nabawi. Bi rasulillahi wal badawi, rasul na badawi, wa rijali min bani Alawi, yani hawa wanakidhi matatizo ya watu. Sisi ndio kasida zinazoimbwa kwenye makasida ya Maulidi na mengineyo mengi ambayo kwamba wanayasema hakufanywa na masahaba. Hakuna atakayethibitisha kauli kwamba sahaba wamekaa wanamsifia Mtume. Ukiuliza Qur'an haramu, yani anakulia wamwambia ibada nzima ya Maulid anakunyofolea kimoja kimoja, kusoma Qur'ani haramu, wamwambia sio haramu. Sasa Qur'ani na haramu, sio haramu, tusome Qur'ani maulidini sisi. Kula mchele haramu. Sasa kama hao si haramu, si wale yule sahaba Abdullah ibn Mas'ud sikakuta watu wanasema subhanallah, kusema subhanallah haramu, kusema alhamdulillah haramu, sio haramu, kusema Allahu akbar haram, sio haramu. Kakataa kaifia na namna wanayoifanya. Kama kuta watu kule Iraqi wamekaa kwenye maduara yao, kila kiduara kina kiongozi wao, kila mwana kiduara ana vichangarawe vyake, idadi yake ni 100. Kiongozi wa kila duara anawaambia watu wake, sabihu 100, halilu 100, kabiru 100. Lakini alipoambiwa Abdullah bin Mas'ud alikuja akamwambia, ma asraa halakatakum, kipi kinakupelekeeni mnaangamia kwa haraka hii? Kwa nini kayaita yale maangamivu wakati ni subhanallah, wakati ni alhamdulillah, wakati ni Allahu akbar? Allah ndiye anasema kwenye Qur'ani, wakabbiruhu takbira wasabbihuhu bukratan wa asila. Lakini ile kaifia na ile namna wanaoifanya, na akajenga hoja kupitia masahaba, haulai sahabatu nabiyikum mutawafirun, hawa hapa masahaba wa nabii wenu wamejaa, mmewaona wakiyafanya haya, mbona haraka? Bado nguo za mtume hazijachakaa alayhi salatu wasalam.